Kwa waganga wa tiba asili wawashauri wagonjwa wanapokwenda kwao mambo ambayo wanahisi ni ya hospitali, basi waende wakatibiwe kwa mujibu wa taratibu za kihospitali.
Tanzania 24 Digital. Beyond the mainstream.
Lakini hoja kubwa ambayo imeibuka katika kikao hiki au mkutano huu ni kuhusiana na waganga wa tiba asili ambao wanafanya shughuli zao katika kutoa huduma kwa wananchi, lakini imeonekana kuna changamoto kwamba wananchi wengi wanapata madhara makubwa pindi wanapoenda kutibiwa kwa waganga wa tiba asilia, kwa sababu unakuta hawana professionalism ambayo inawasaidia wao kujua mfupa wa namna hii utibiwe kwa namna gani. Sasa nitoe wito na nitoe rai kwa wananchi wote ndani ya mkoa wetu wa Arusha kwamba wana wajibu wa kufuata ushauri wa madaktari ambao wamesoma darasani, ambao wana taaluma, ambao wanaelewa nini wanakifanya hasa katika kutoa huduma kwa wananchi wetu. Na nitoe pia rai kwa waganga wa tiba asili wawashauri wagonjwa wanapokwenda kwao mambo ambayo wanahisi ni ya hospitali, basi waende wakatibiwe kwa mujibu wa taratibu za kihospitali kuliko kuwatibu watu, kuwakata watu mikono. Mwisho wa siku inapelekea kupata ulemavu kwa wananchi wetu, hasa watoto ambao hawatambui, hawana uelewa wa kujua nini wanapaswa kufanya au namna ya kujitetea. Kwa hiyo niwapongeze sana madaktari hawa na chama hiki cha madaktari wa mifupa nchini kwa kuweza kutoa elimu, lakini kuona mbali kwamba kama serikali tuna wajibu wa kutoa elimu zaidi kwa waganga wa tiba asili, lakini kama serikali pia tuna wajibu wa kuunga mkono madaktari wa mifupa nchini, lakini tuna wajibu wa kuwapromote na kuwasaidia zaidi pindi wanapopata elimu zao nje ya nchi, wanaporudi basi waweze kupata utaratibu wa kuweza kupata incentives ambazo itaongeza morali na motisha katika maeneo yao ya kazi.